الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل. صور القدوة تسع، تصح في خمس: قدوة رجل برجل، وقدوة امرأة برجل، وقدوة خنثى برجل، وقدوة امرأة بخنثى، وقدوة امرأة بامرأة. وتبطل في أربع: قدوة رجل بامرأة، وقدوة رجل بخنثى، وقدوة خنثى بامرأة، وقدوة خنثى بخنثى. Fasulu hino yaeleza namna kufuatana imamu na maamuma, yani zile sura ambazo kwamba zawezekana kusawir wewe namna kufuatana yule imamu na maamuma, yani yule imamu atakuwa na mtu gani, yule maamuma atakuwa mtu gani. Sasa ukisawir wewe na ukaleta picha yake, utapata kwamba kuna namna tisa. Yule imamu na maamuma, ima imamu ni mwanamume na maamuma ni mwanamume, au imamu ni mwanamume maamuma ni mwanamke, au imamu ni mwanamume maamuma ni khuntha, sio? Imamu awe ni khuntha, maamuma awe ni mwanamume. Imamu awe ni khuntha, maamuma awe ni mwanamke. Imamu ni khuntha, maamuma ni khuntha. Imamu awe ni mwanamke, maamuma awe ni mwanamke. Imamu ni mwanamke, maamuma ni khuntha. Imamu ni mwanamke, maamuma ni maamuma au mwanamume. Hizi ndio speech ambazo kwamba uweza ukazileta katika kufuatana imamu na maamuma. Utapata picha ngapi? Tisa. Lakini zafaa tano tu katika hizi picha tisa, nne hazifai. Ndio fasuli eleza zile picha ambazo kwamba zawezekana kupatikana na uwezo ukasawiri wewe, na uwezo ukaleta ile picha kwamba huyu ataweza kuwa imamu na huyu nini maamuma. Kuna picha ngapi? Tisa, ambazo zenye kusihi na kufaa ni picha tano tu. Tunasema suwarul qudwati, sura za kufuatana imamu na maamuma, tisa. Kuna sura ngapi? Tisa, yani kuna picha tisa. Tasihu fi khamsin, yasihi katika tano tu. Nao zipi zilizokusihi? Qudwatu rajulin birajul, kufuata mwanamume kufuata mwanamume, yani imamu kuwa ni mwanamume na maamuma kuwa nini mwanamume, hii nasihi. Wa qudwati imra'atin birajul, ya pili ni kufuata mwanamke kumfuata mwanamume, mwanamke amfuata mwanamume, yani imamu awe ni mwanamume, mwanamke ni wewe nini, maamuma awe ni mwanamke. Imamu mwanamume, maamuma ni mwanamke. Wa qudwatu khuntha birajulin, sura ya tatu, picha ya tatu ni kufuata khuntha kumfuata mwanamume. Khuntha ni yule ambaye kwa nini mwenye tupu mbili, hajulikani mwanamume, hajulikani nini mwanamke. Sasa kufuata khuntha kufuata mwanamume inasihi pia, yani imamu kuwa ni mwanamume, maamuma kwa nini ni khuntha. Wa qudwatu imra'atin bi khuntha, na kufuata mwanamke kumfuata khuntha, yani imamu kwa ni khuntha, maamuma kwa nani ni mwanamke. Na ya tano, wa qudwatu imra'atin bimra'a, kufuata mwanamke kumfuata mwanamke, yani imamu kuwa ni mwanamke na maamuma kuwa nini mwanamke. Hizi ndio sura tano ambazo kwamba zenye kusihi. Watabtulu fi arba'in, na batilika katika nne, yani nne zilizobaki haifai, haisihi. Nao zipi? Qudwatu rajulin bimra'atin, kufuata mwanamume kumfuata mwanamke, yani imamu kwa mwanamke, maamuma kwa mwanamume, haisihi hiyo. Wa qudwatu rajulin bi khuntha, na kufuata mwanamume kumfuata khuntha, yani imamu ni khuntha, maamuma ni mwanamume, haitosihi. Wa qudwatu khuntha bimraa, na kufuata khuntha kumfuata mwanamke, yani imamu ni mwanamke, maamuma kwa nini khuntha, hii haisihi. Wa qudwatu khuntha bi khuntha, na kufuata khuntha kumfuata khuntha, imamu ni khuntha, maamuma ni khuntha, haisihi pia. Na tumejua kwamba nini, kuna sura tisa ambapo kwamba uwezo ukazileta, lakini zenye kusihi ni tano na nne hazikusihi. Faslun. Sasa tuingie katika fasulu nyingine ambapo kwamba ieleza kukusanya swala katika safari au katika mvua mathalan, au katika ugonjwa singine kama nilivyoeleza, yani dhuhuri na asri kutakuswali wakati mmoja, maghrib na isha takuswali wakati mmoja. Imma uweza kuswali wakati ya mwanzo, yani asri ukapeleka katika dhuhuri, ukaswali zote mbili wakati wa dhuhuri, ndio inaitwa jamu taqdim.
Isha ukipeleka katika maghrib, ukiswali katika maghrib inaitwa jamu taqdim. Au ufanye kinyume, yani dhuhuri uipeleke katika asri, ukaswali wakati asri, inaitwa jamu taakhir. Au maghrib uipeleke katika isha, uswali wakati isha, itakuwa jamu nini? Taakhir. Sasa hapa kuna jamu taqdim na kuna jamu taakhir. Jamu taqdim ni asri upeleke wakati wa dhuhuri, swali wakati wa dhuhuri. Isha upeleke wakati wa maghrib, hii ndio jamu taqdim. Jamu taakhir, dhuhuri upeleke wakati wa asri, na maghrib upeleke wakati wa nini? Wa isha. Shurutu jam'i taqdimi arbaa, sharti ya jamu taqdim ni nne. Albadaatu bilula ni kuanza kwa ile swala ya kwanza. Sisi tumesema jamu taqdim ni asri kupeleka wakati wa dhuhuri, ukaiswali wakati wa dhuhuri, ndio jamu ni taqdim. Isha kupeleka katika maghrib, ukaswali wakati wa maghrib, ndio jamu taqdim. Sasa katika sharti ya jamu taqdim ya kwanza, uianze ile swala ya kwanza ile yenye wakati. Asri kupeleka katika dhuhuri, mwanzo anza dhuhuri, fahamu? Isha kupeleka katika maghrib, mwanzo anza kuswali nini? Maghrib, kwa sababu ndio wakati wake ule. Ndio nini? Albadaatu bilula, kuanza kwa ile nini? Swala ya kwanza. Wa niyatul jam'i fiha, na kutia nia kukusanya katika ile swala ya kwanza. Yani katika dhuhuri ndio utie nia kwa mimi na swali dhuhuri pamoja nini? Na asri. Katika maghrib utatia nia kwa mimi na swali maghrib pamoja na nini? Na isha. Walmuwalatu bainahuma, na kufuatiliza baina ya swala mbili. Yani ukishatoa salamu usiketi muda mrefu, usiketi kadri kuweza kuswali raka mbili kwa uchache ni kuwezekana, usiketi. Ukishatoa salamu pale pale inuka nini, uswali ile swala ya pili. Umeswali dhuhuri, ukishatoa salamu basi pale pale usichukue muda mrefu, uinuke uswali na nini, na asri. Wa dawamu al-udhri, na kudumu udhuru, ile udhuru udumu. Yani wewe uswali dhuhuri ukatoa salamu, umeiswali na asri, bado ile udhuru uko ndio nini, kwamba ni safari, ni mvua, ni ugonjwa. Kwa sababu ya kukusanya swala moja katika tatu, ima safari, uko safarini, basi hapo nini waweza nini ukakusanya swala dhuhuri na asri kwa swali wakati mmoja utakao, ima upeleke katika wakati wa dhuhuri itakuwa jamu taqdim, au upeleke wakati wa asri iwe ni jamu taakhir. Isha na maghrib tusali pamoja, waweza kusali pamoja kwa wakati wa maghrib au wakati wa nini wa isha. Ukipeleka wakati wa maghrib itakuwa jamu taqdim, ukipeleka katika isha itakuwa jamu taakhir. Sasa katika safari mtu aweze kukusanya swala. Sehemu ya pili ambayo aweza kukusanya swala ni katika mvua. Imenyesha mvua kubwa. Sasa katika mvua mtu aweza kukusanya swala mbili, lakini akaswali katika wakati wa kwanza, yani akaswali jamu taqdim peke yake, hakuna jamu taakhir katika mvua. Katika mvua kuna jamu taqdim, hakuna jamu nini taakhir. Yani asri unaweza kupeleka katika dhuhuri, lakini dhuhuri huwezi kupeleka katika asri, katika nini mvua. Na kuna sharti zake ambazo kwamba nitaeleza mbele huko. Sehemu ya tatu ambayo kwamba waweza mtu kukusanya swala ni katika ugonjwa. Mtu ni mgonjwa, ugonjwa wake umzidi sana wakati wa dhuhuri, lakini asri inapungua ile ugonjwa, basi aweza ile dhuhuri kupeleka katika nini wakati wa asri. Au kinyume, yeye wakati wa asri wanapata shida sana, lakini wakati wa dhuhuri anapata raha mgonjwa huyo, basi aweza kufanya jambo nini takdim. Sasa ile mtu akiwa mgonjwa, lakini ugonjwa sharti ni ugonjwa mkubwa ambao kwamba nini wenye kumruhusisha hata kuketi, kusema kuketi. Sasa yule ile ugonjwa ni mkubwa na akawa yapata takhfifu wakati wa dhuhuri, aweza kuswali asri na dhuhuri wakati wa dhuhuri, ikawa jambo takdim. Apata takhfif sahali wakati wa asri, aweza dhuhuri na asri kuswali wakati wa nini wa asri. Tufahamiana inshallah. Wallahu a'lam.